Tiga oywo obokora.
No, hapa ndio tunapanda hapa.
Tuoshe mkono. Watu wamaliza?
Students will begin our tree planting and of course developing our nurseries. So
Wale ambao wanapata nafasi ya kuzungumza, tungetaka kila mtu.
And wanted to they have done something good. It is very rare.
Kufuatilia kwa wale vijana wetu wasiende kufanya uchoka.
Majina yangu ni Bishop Wilfred Ongori Monda na Thomas Nyamwega. Tutasoma fasi mbili hivi ili tujue hawa ni na mamlaka na nguvu. Mungu kaaye mahala pa juu mno.
Some of our learners cross from their villages to the wale wanafunzi ambao labda watataka kusaidiwa kwa sababu ya mvua za upili za serikali, ambaye ni wale wanafunzi ambao wako sawa kimaumbile na shida ya kusikia halisi ambayo wanafaa kuwa. Machifu wetu watatusaidia. Tumekuwa na ile wazazi mnielewe vizuri, registration ya KPSEA darasa la sita sawasawa, wazazi wale ambao wanawadanganya kwamba grade 9 ati mtoto ataenda kama mwenye ameingia kwa ukitaka kupata information ama habari kamili, fika kwa ofisi zetu. Asante sana na Mungu awabariki.
Tuwapigie makofi. Hiyo ni kidogo. Tupige makofi. Aha.
Tayari kandarasi imepeanwa na soko itaanza kujengwa kule Mogwego na Motondo. So hiyo ndio ile maneno tunataka tuhamasishe wananchi, tusaidiane, tushirikiane ndio tuweze kuendeleza kaunti yetu ya Kisii. Lakini kwa mambo ya usalama nataka niwahakikishie wakazi wa Kisii, hatuna shida ya usalama. Maafisa wetu wa usalama wanashika doria kila kona. Mahali tunapata shida wanachukua hatua ipasavyo. Watu wako na haki kisheria kushika mkora, kushika mhalifu na wapeleke kwa polisi. Ikifika kule anafanyiwa rearresting, then anastakiwa. And then mtu akishapelekwa kule, wale waliona, wale washahidi lazima wahakikishe wameandika ushahidi, wameandika statement. Isikuwe tu watu wanashika wahalifu and then wanapeleka tu kwa station na wanatarajiwa wastakiwe bila ushahidi. Alafu tunaanza kulaumiana, tunasema pengine polisi wameachiliwa, wamekula hongo, ilhali wananchi wenyewe hawajawasilisha ripoti yao kuhusu hiyo uhalifu.
Sisi wamama tunateseka, tunalima mimea yetu, tunapeleka mahali mbali ndio tunaenda kuuza. Tunateseka mambo ya barabara, hakuna barabara na soko inajengwa vizuri. Serikali yetu tunaomba mtupatie nafasi kufungulia sisi soko wa mama ya Kiango, na vile tunateseka hivi tuuse, tusaidie serikali yetu, pesa inaenda kwa serikali ndiye kuja kutusaidia.